Asanteni, tumerudi, tumerudi. Juzi tulikuwa hapa na Simba, si wasedugo, tulisema nitarudi, sio? Ndio tumerudi. Kwanza tunataka kutoa shukrani kwenu, manake juzi tuliposema watu watoke, watoke, ni jamaa wajue Wakenya wana chuki na wana shida, mlitoka vilivyo, mlionyesha Wakenya ya kwamba nyinyi ni washupavu, shupavu kabisa, jeshi la baba. Sasa leo tulihama tukuje, manake tumeanza mambo ya harakati ya kufufusha chama, chama iwe na nguvu zaidi. Unajua, tukienda kwa uchaguzi tunaenda kwa ukombozi, na chombo tunaenda naye kukomboa ile mkuki na mishale na ngao yetu ni chama. Chama kama chama ni hafifu, haina nguvu, hamwezi kufanya. Ndio sababu tunafanya harakati ya kufufusha chama ili chama iwe na nguvu zaidi. Chama, niambia watu jana, ni kama mto. Mto unaona maji ingine inaingia baharini na ingine inatoka huko mlimani. Ile ndio mkia yake, sio? Kule maji inazaliwa mpya na zile ingine tayari imechoka inaingia kwa bahari, sio? Papa katikati sasa kuna wale vijana ambao wako hapo katikati. Alafu sasa huko hapo vile vile kuna hawa wakina mama. Ndani ya hawa vile vile kuna wale wanaitwa veterans, wanajeshi. Alafu kule mwisho kuna wale wanaitwa elders. Na vile vile kuna wale wasomi, naitwa the think tank ya chama. Sasa kule chini kuna vijana ambaye inaitwa the vanguard of the party. Hao vijana ndio wanaleta nini ile nguvu ndani ya chama. The youth are the vanguard of the party. Alafu sasa uko hapa na wale ma veterans, wale ambao wanapigana, wamepigana kabisa, wako hapo. Kuna wakina mama, the Women League of the party inakuwa na nguvu. Alafu pale nyingine kuna wale wasomi wajiita the think tank of the party, wako vile vile pale. Alafu kuna wazee, wazee wako kule chini, sio? Sasa hii mti inatoka namna hii, maji inakuja mpaka kule ziwani. Hiyo ndio OD. Sasa kila upande tunataka iwe na nguvu, ndio kama chama itakuwa na nguvu zaidi. Sasa leo tunamaliza Nyanza. Weekend hii ambayo inakuja tutaanza huko Western. Tutakuwa Kakamega, tutakuwa Vihiga, tutakuwa Busia na Bungoma. Okay? Baadaye tutaenda Bonde la Ufa. Kule tutafanya yote kutoka kule Turkana. Alafu tutakuja huko upande wa Uasin Gishu, upande ya Trans Nzoia, tuingie huko upande wa Baringo yote hiyo, huko Kericho, twende Masaini huko, Narok, Kajiado, Nakuru mpaka Samburu huko. Alafu tutaingia Pwani. Pwani. Pwani ni nyumbani kwetu sasa. Sawa sawa. Alafu tutaenda kaskazini za mashariki kule kwa Wariahi. Sawa. Alafu vile vile mashariki, kisha tunaingia huko upande ya mlima. Mlimani huko. Tutaingia ndani ya mlima. Alisema ati hatuwezi kupanda mlima. Tutapanda milima. Tutarudi kumaliza na Nairobi. Nairobi ndio nyumbani kwetu. Sasa ODM ikiwa na nguvu ndio Wakenya wote wanaona afueni. Maana hawa jamaa waliiba ushindi wetu. Tunajua namna hiyo. Lakini imekoma kwa koo. Haiteremki kwa tumbo. Umeona?
Akijaribu si anakohoa, manake haingii, imekataa, simekwama, kila kitu imewashinda. Liona mwaka jana walisema ati oh, tulipata nyungu tupu, tulipata kama kulikuwa hakuna chochote ndani ya nyungu, hata mkoko ilikuwa hakuna. Sasa hiyo ni mwaka jana. Mwaka mmoja baadaye bado analaumu Uhuru tu. Unauliza, mbona wewe hujapika? Mwaka jana mzima umekuwa naye, mbona hujapika? Si upishi umekushinda wewe? Unataka ubaki mpaka miaka 5 bado tunakuwa nalaumu tu Uhuru. Na wewe ndio ulikuwa makamu ya Uhuru. Miaka 10 umekuwa makamu. Unatoka unalaumu mkubwa wako. Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa na mangamanga, ulikuwa na tangatanga na kupiga porojo tu. Sisi tuliwaambia mwaka 2002 tuliingia kwa serikali kwa mara ya kwanza, tukatoa serikali ya Nyayo. Tulikuta mafupa tu, kulikuwa hakuna kitu katika nyungu ile ya Nyayo, lakini hatukumlaumu Nyayo. Tuliketi chini na Kibaki tukasema tufanye kazi yetu, tujenge yetu. Tuliangalia shida ilikuwa iko wapi hapa, tukaona shida, manake Nyayo alikuwa anasanya ushuru yote shilingi bilioni 200,000, bilioni 200 ni pesa ilikuwa inaingia katika hazina ya serikali. Tukaangalia inakuwaje namna hii, tukaona pale ambayo inavuja, pale ambayo kuna inavuja, nyungu ilikuwa inavuja. Wale ambao wamepewa jukumu ya kurokota ushuru walikuwa wanatoa mingi mingi naenda kwa mfuko yao. Sasa hata ukisema ushuru iwe juu namna gani, hakuna haja. Tukasema tuzibe hizi mianya zote kwa upande ya forodha, customs, kwa upande ya income tax, kwa upande ya VAT ilikuwa inavuja. Tukaziba hizo mianya zote. Wale kupe ambao walikuwa wanafyonza damu, tukatoa hiyo kupe hizo zote. Tukaenda tukaangalia, wewe mshahara yako ni pesa ngapi? Umefanya kazi miaka 10 yote ni pesa ngapi? 100,000. Umenunua nyumba hapa milioni 5 cash. Umenunua hapa gari Mercedes milioni 2 cash. Umenunua pale nyumbani umejenga nyumba milioni 5. Kule umejenga nini katika soko kule ghorofa kubwa ya pesa ngapi? Jumlisha yote ni milioni 10 na mshahara yako yote ni milioni 100,000 peke yake. Na hakuna deni umechukua. Umepata wapi? Toka. Au wengine tunapeleka jela, wengine tukafukuza. Pesa ikaanza kutiririka ndani ya hii hazina. Kutoka Februari mpaka Juni ilitoka 200 ikaenda bilioni 300. Mwaka ujao ikafika bilioni 500. Mwaka iliyofuata ikafika bilioni 750. Ikafika trilioni 1. Tukawa tuko na pesa, tulikuwa sasa sisi tunaogelea na pesa. Pesa iko ya kutosha. Ndio mimi kasema nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Simana nilikuja hapa nikajenga ile Kiroka mpaka Nyangusu hii. Silijenga? Silijenga? Hata ile Kisii Chemosit. Silijenga hiyo yote. Nyamira mpaka Center silijenga. Nikaanza hii mbona natoka yule Siri, napita Nyamarambe, ingie Etago, ingie Kegonga, ingie Kenyenya, mpaka Mogonga hapo. Sio nilipanga. Nilipanga yote wakati hiyo. Sasa iliwezekana kwa sababu mpango mzuri. Lakini jamaa alikuwa anapiga mdomo tu, porojo porojo.
Ati sisi ni mahasla, sisi mama mboga, sisi bodaboda, jua kali, yote ni takataka, ni kama kunyamba kwa punda. Sasa hakuna alikuwa ameingia kwa serikali, hajui kama anaenda au anakuja. Kila mara kwa mara anakija hapa Kisii, anatafuta ile miradi ambayo imetengenezwa na serikali ya kaunti, alafu tena ahadi hii barabara kutoka hapa na hapa tutajenga, hii shule hii tutajenga, hospitali hii tutainua level 5. Sini yote nasema yote ni takataka. Ahadi ambayo haina maana yake hata kidogo. Kwa hivyo nimesema hata wakikaa namna hii miaka 100 ambayo inakuja, hakuna mabadiliko itafanyika. Ndio sababu tunaambia Wakenya wakati imewadia, ni saa ni sasa. Na kama sio sasa, si sasa hivi. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nataka nyinyi nyote tushikane pamoja, tuingie ndani ya ODM. Chama ni nini? ODM. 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 Asanteni sana, tuonane huku mbele.
Asante baba, na tunataka tulete.